Chama cha ACT Wazalendo kinaenda kuanza operesheni yake kubwa sana, operation ambayo ina lengo la kurudisha thamani za kura ya Watanzania, ina lengo ya kuwarudishia Watanzania nguvu yao ya kimapambano kwenye ulinzi wa kura kwenye uchaguzi huu wa Oktoba 2025. Na operesheni hiyo ACT Wazalendo tumeita Operation MajiMaji. Operation MajiMaji itaanza tarehe 1 mwezi wa 7 na kutakuwa na misafara miwili mikubwa. Na sasa kabla sijatangaza misafara miwili mikubwa, kwanza niwaeleze waandishi wa habari kwa nini tunasema Operation MajiMaji. Kama ilivyokuwa kwa babu zetu, waasisi wa nchi yetu na waasisi wa mapambano mbalimbali hapa Tanzania, wengi mnafahamu juu ya vita vya MajiMaji. Walijikusanya wakaunga nguvu juu ya kupambana na mkoloni wakati ule. Na sisi ACT Wazalendo tuna mpango na tunaendelea kuunganisha nguvu na watu wote, asasi zote, na kuunganisha nguvu na Watanzania kwa ajili ya kupambania thamani ya kura. Na operesheni hii tunaiita kwa ukubwa Operation MajiMaji Oktoba Linda Kura. Sasa baada ya kuielezea kwa nini Operation MajiMaji na dhumuni lake ni nini, naomba sasa niwatangazie misafara miwili mikubwa ambayo itatembea nchi nzima kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanaelewa umuhimu wa uchaguzi wa 2025, umuhimu wa kujitokeza kupiga kura na umuhimu wa kulinda kura ili kurejesha thamani ya kura zao. Msafara wa kwanza utaongozwa na kiongozi wa chama ndugu Dorothy Manka Semu, ambaye ataongozana na makamu mwenyekiti bara ndugu Isihaka Rashidi Mchinjita. Msafara huo wa kiongozi wa chama ndugu Dorothy na makamu mwenyekiti ndugu Isihaka Mchinjita utakuwa pamoja pia na naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano na umma Shangwe Ayo. Utakuwa na mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa ndugu Abdul Omar Nondo. Utakuwa na waziri kivuli wa sheria na katiba ndugu Peter Madeleka. Utakuwa na waziri kivuli wa fedha ndugu Kiza Mayeye. Utakuwa na naibu waziri kivuli wa habari ndugu Emmanuel Ntobi. Msafara huu utakuwa na umeambatana na waandishi wa habari, utakuwa umeambatana na watu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha watu ambao hawatakuwa kwenye huo msafara wanapata hasa kinachoendelea kwenye Operation MajiMaji. Msafara wa pili utaongozwa na kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto Kabwe pamoja na naibu katibu mkuu bara ndugu Esther Thomas. Msafara huu pia utakuwepo na mwenyekiti wa ngome ya wanawake taifa ndugu Janet Rite, utakuwepo na ndugu Maftaa ambaye na Chuma ambaye ni mwanachama wetu mpya tumempokea juzi kutoka Mtwara, lakini utakuwa na katibu wa haki za binadamu ndugu Mbarara Maharagande. Kwa hiyo hawa wote wataongozana na msafara wa kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zitto na naibu katibu Esther Thomas, wote kwa pamoja na waandishi wa habari kwa ajili ya kuwaeleza wanaenda kufanya nini kwenye Operation MajiMaji. Lazima tufahamu kwamba tupo kwenye kipindi cha mapambano, na kwa sababu tumefanya maamuzi ya kupambana tukiwa tunashiriki na tunashiriki tukiwa tunapambana, operesheni hii MajiMaji itakwenda kuwaeleza Watanzania kwa vituo, kwa vikao vya ndani na mikutano mikubwa ya hadhara, kwa nini tukalinde kura na kwa nini thamani yao ya kura ni lazima irudishwe.